Nina imani kwamba wapenzi watazamaji mupo salama. Sogea karibu niwapashe yale ambayo yamejiri. Nawatakia Pasaka njema kutoka kwa kituo chako pendwa cha Kenyan Media. Wakenya sita ambao ni wafanyabiashara kutoka upande wa Mlima Kenya wameweza kuuawa na majambazi wa AL-SHABAAB kipindi ambapo walikuwa kwenye kukuru kakara zao kuweza kutafutia familia yao mkate wa kila siku. Just imagine, AL-SHABAAB wameweza kuwaua wafanyabiashara. Sasa Wakenya tutakuwa tunalia usalama, alafu tunalia serikali inatuangamiza kwa taxes ambazo wanatuletea mingi hapa nchini. Karibu ili niweze kukupasha haya na mengine tena zaidi, lakini kabla ya hapo niruhusu nikufahamishe hili. Tuko upande wa Kisumu, mahala ambapo tunamalizia malizia nyumba yake Mama Monica. Hii ni charity ambayo tumeweza kuifanya ya kwanza kabisa ndani ya kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Mama Monica ni mgonjwa, Mama Monica ni single mother, Mama Monica yuko na watoto 4 na hana uwezo wa kufanya kazi. Kwa hivyo akaweza kutuomba tuweze kumjengea nyumba mahala ambapo atakuwa anaishi na watoto wake ambao wanafunzwa na scholarship ili mvua isije ikamnyeshea. Tukawaeleza mmechangisha hela, tumejenga nyumba. Kipindi ambapo inaelekea kumalizika, mpenzi mtazamaji, tumekosa milango. Milango ambayo tulikuwa tumekosa ni mitatu, lakini wapenzi watazamaji wametoa milango miwili. Mlango mmoja umeweza kubaki na pesa za kuweza kuwalipa mafundi ambazo ni 16,000. Mlango mmoja ambao umeweza kubaki ambao hatuna ni shilingi 3,000. Kwa hivyo kile ambacho nakuomba mpenzi mtazamaji, ikiwa kuna uwezo wa kuweza kutusaidia tuweze kummalizia Mama Monica nyumba, ndio hii nambari hapa. Ikiwa kuna uwezo wa kuweza kutununulia mlango, ndio hii nambari. Ikiwa kuna uwezo wa kuweza kutulipia mafundi 16,000, ndio hii nambari. Lakini kama hauna uwezo, ndio hii nambari. Tafadhali changisha shilingi 200, tufanye tu challenge ya shilingi 200 tuweze kumnusuru Mama Monica, kwa sababu mahala ambapo tumetoka na mahala ambapo tumeweza kufika tunaelekea kumaliza nyumba. Karibu ili niweze kukufahamisha yale ambayo yamejiri. Wakenya 6 wameweza kuuawa siku ya Pasaka, kipindi ambapo walikuwa wanafanya biashara zao, na mmoja ameweza kuachiwa majeraha makali upande wa Dhobley, Garissa, upande wa Northern Kenya. Wakenya hawa waliweza kuuawa kipindi ambapo walikuwa wanafanya biashara zao. Hawa 6 ambao waliweza kuuawa wamekwisha tambulika kwamba ni kutoka kwa kikosi ambacho kinatoka upande wa Mlima Kenya ambacho kinafahamika kama Meru Businessmen, ambao walikuwa kwenye harakati ya kuweza kutafutia familia zao mkate wa kila siku. Na huyu ambaye aliweza kuachiwa majeraha ni mtu kutoka upande wa Somali, in short ni mtu kutoka upande wa Garissa. Jinsi ambavyo vituo vya hapa nchini viliweza kuripoti, jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba 6 Meru businessmen killed and 1 injured in Garissa after AL-SHABAAB militia opened fire. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba watu hawa waliweza kufariki baada ya kikosi cha uhalifu cha AL-SHABAAB kutoka upande wa Somalia kuweza kufiatua risasi kuelekea kwa hawa Wakenya ambao walikuwa wanajitafutia. Unanielewa? Unaelewa kwamba Mkenya ni mtu ambaye anajituma ili aweze kuhakikisha kwamba familia yake haiwezi kalala njaa. Lakini kipindi ambapo alikuwa anajitafutia waliweza kuuawa huku mmoja akiwa ameachiwa majeraha makali. Serikali imeweza kulinganisha mashambulio haya kutoka kwa kikundi cha AL-SHABAAB ambacho kinajulikana kwamba ndicho huwa kinashambulia watu wa upande wa kaskazini mwa taifa la Kenya. Akihakikisha hili tukio, Liboi Deputy County Commissioner ambaye anafahamika kama Ali Manduku aliweza kuwaeleza Wakenya kwamba shambulizi hili ambalo limeweza kuwaacha Wakenya 6 wakiwa wamekufa liliweza kufanyika asubuhi na mapema siku ya Ijumaa tarehe 29, kipindi ambapo wafanyabiashara hawa walikuwa katika harakati zao za kuweza kutafutia familia zao. Na County Commissioner ameweza kutueleza kwamba inaonekana kwamba shambulio hili lilikuwa ni ung'ang'anizi, yani walikuwa wanang'ang'ania ung'ang'anizi wa biashara. Ni nani ambaye anafaa kufanya biashara mahala fulani na mahala fulani. Unanielewa? Commissioner huyu aliendelea kutueleza kwamba watu hawa ambao wamekisiwa kwamba ni wa AL-SHABAAB wanataka kucontrol upande wa Garissa Dhobley, northern part of Kenya. Kwa hivyo hawataki mtu ambaye ni kutoka nje ya Garissa aende kufanya biashara pale, because tunaambiwa kwamba the commissioner said the group sought to assert its supremacy stroke dominancy within the border town through such violent means. Yani hawa majambazi waliweza ama walikuwa wanataka wao peke yao ndio wasalie eneo lile la Dhobley, na hawataki mtu ambaye anatoka nje ya Garissa kwenda kufanya biashara pale. Mashambulizi haya, mpenzi mtazamaji, ya kikosi cha AL-SHABAAB yameweza kuongezeka hapa nchini tangia mwaka 2011, kipindi ambapo maafisa wa KDF waliweza kuanzisha mchakato wa kuweza kumaliza AL-SHABAAB kutoka upande wa Somalia baada ya AL-SHABAAB kuweza kumteka nyara mtalii mmoja ambaye alikuwa amekuja hapa nchini. Karibu ili niendelee kukupasha mengi tena zaidi. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tuweze kusonga mbele. Just imagine shambulio kama hili linatokea kipindi ambapo wananchi wanatokea kujitafutia ama wanaendelea kujitafutia. I think hapa hivi tumeweza kuambiwa kwamba majambazi hawa hawataki mtu ambaye ni intruder. Hawataki mtu ambaye hatoki upande wa Garissa aende kufanya biashara pale. Wanataka watu wa Garissa peke yao waweze kufanya biashara, because tumeambiwa kwamba wafanyabiashara 6 wameweza kuuawa, huku mmoja ambaye ni kutoka upande wa Garissa akiachiwa majeraha. Na county commissioner aliweza kutueleza kwamba watu hawa hawataki mtu ambaye ni out of Garissa aende kufanya biashara pale. Watu hawa ambao county commissioner ambaye ameweza kusema ni majambazi. Maongezeko ama ongezeko la mashambulizi linaendelea kuongezeka hapa nchini, kipindi ambapo Mheshimiwa William Ruto ameweza kusema kwamba anaendelea kuwaandaa maafisa wa polisi 1000 awatume upande wa Haiti waendelee kupigana pale ili kuweza kuleta amani upande wa Haiti. Kinaya ni kwamba Mheshimiwa Ruto analazimisha kuwatuma maafisa wa polisi 1000 upande wa Haiti, lakini hatujaweza kuona akilazimisha kuwatuma maafisa wa polisi ama wanajeshi zaidi ya 1000 upande wa Northern part of Kenya ili kuweza kuwachunga Wakenya kipindi ambapo wanafanya biashara. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Sasa swali langu ambalo nauliza ni hivi. Bwana Ruto huwa anataka kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea Haiti kwa sababu Haiti pesa zimeweza kutolewa maafisa wa polisi waelekee pale, ili hali upande wa northern part of Kenya watu wanazidi kuuawa, hajaweza kuwatuma maafisa wa polisi only because hamna mtu ambaye ameweza kutoa pesa eti kwamba maafisa wa polisi watume pale waende kuleta amani. I think kipindi cha kampeni waliweza kusema vizuri kabisa kwamba watakuja kuhakikisha kwamba wataleta usalama hapa nchini, lakini hamna usalama ambao umeweza kuletwa. Sasa hivi Wakenya 6 wameweza kuangamizwa ambao walikuwa wanafanya biashara. Mmoja ameweza kuumizwa ambaye alikuwa anafanya biashara. I think kila Mkenya hapa nchini yuko na uhuru wa kufanya biashara mahala popote ambapo anataka. Pili, I think Mkenya yeyote hapa nchini yuko na right ya kuweza kupata kitu ambacho kinaitwa security kutoka kwa serikali. Kwani hawa wenye wameweza kufariki ni wabaya, hawatakikani kupata usalama? Watu wa Haiti ndio wanatakikana kupata usalama. In short, utawala huu umeweza kufeli kutimiza jambo la kwanza ambalo ni ahadi ambayo waliweza kuwapewa Kenya, ahadi ya kuleta usalama. Angalia kitu kama upande wa Baringo, wananchi wanalia, viongozi kutoka upande wa Baringo wanalia wakisema kwamba serikali iliweza kuahidi kwamba itamalizana na kitu ambacho kinafahamika kama banditry. Wapi? Wananchi hawalali kwa amani. Garissa, wananchi hawafanyi biashara kwa amani. In short, serikali hii ya Mheshimiwa Ruto imeweza kufeli kufanya kazi. Sasa kama wameweza kushindwa kuleta usalama, uko na expectation kwamba wataweza kukutafutia kazi, wataweza kukupunguzia taxes, wataweza kukurahisishia gharama ya maisha hapa nchini? What is your take? Sema nasi na rejea mingi tena zaidi tafadhali. Ikiwa uko na uwezo wa kuweza kumsaidia mwenzako, msaidie Mama Monica.